A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal wala in ji'tahum biayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum illa mubtiluna. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamuna fasbir inna wa'da Allahi haqqun wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Sura inaishia hapo leo eh? Kwa hiyo tumebakisha sura tatu, aya tatu katika zile aya 60 za Suratul Rum ili tuhitimishe sura yetu hii tulioianza Ramadhani mosi eh? Sawa sawa. Na leo insha Allahu taala tutaona kazi ya Qur'an, kazi ya Qur'ani. Lakini pia kuna jambo muhimu mbele tutaliona ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusubuhiana nalo, yani kuwa nalo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kabla hatujaanza, kila kitu kina muhima wake, yani kila kitu kina kazi yake, maanan wa hisa. Moja katika hasara tulizokuwa nazo ni kule kutojua kazi na muhima za mambo au vitu vinavyotuzunguka. Hata mazingira kazi yake nini? Lazima ufike pahala ujue hivi kofia kazi yake nini, soksi kazi yake nini, watoto nimepewa kazi yake nini, mke mume kazi yao nini, imamu, shekhe, daktari kazi yao nini. Inaeleweka vizuri? Nitakaa kidogo hapo ili tukiteremka tuje katika kazi ya Qur'ani. Qur'ani tumeletewa nini muhima? Waarabu wakisema neno muhima wanajua. Tuanzie kwenye, kwa mfano, kwenye watu. Sisi watu tuko wengi, lakini wenyewe wanasema annasu maadinu kama adini dhahabi wal fidda. Ukitizama sura sote sisi ni nini? Ni watu. Lakini unaambiwa kweli ni watu, lakini watu ni madini, kama vile madini ya dhahabu na fedha, rubi, white garnet, almasi, shaba, gypsum, kokoto. Annasu maadinu kama adini dhahabi wal fidda. Usiwachukulie watu wote kwa daraja, kila mtu ni madini. Sasa yeye ni nani? Tuli, umenielewa? Ili ukishagundua uweze kumtumia kila mtu kwa muhima wake, usiongeze usipunguze. Moja katika tabu tulizokuwa nazo, hatujui. Babangu alikuwa na maneno anasema, tatizo la nyinyi watu wa sasa hamjui watu. Anzilu nasa manazila, watu wawekeni katika nafasi Zao. Mmoja katika wanachuoni wana zamani kabisa anasema, walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi. Anasema kila mtu katika watu, kila mmoja katika watu ana muhimma wake, ana kazi yake, ana umuhimu. Lakini anasema bahati mbaya watu hawajijui. Mimi labda tuzungumze jambo moja, Kiswahili cha kisiasa. Mimi jukumu langu ni nini? Ndo muhimma. Muhimma ni nini? Ni jukumu. Lugha hiyo ya kisiasa inaeleweka kidogo, eh? Kila mtu katika watu ana jukumu lake. Bahati mbaya wale watu hawajui majukumu yao, na hata wanaoyajua yale majukumu hawatekelezi. Nini jukumu langu? Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddi. Jana nilipoalikwa huko kufuturu, nilikutana na walimu, kaka nao wakati tunafuturu, si huku mnakula huku mnaongea ongea, eh? Mwenzangu we nani? Mimi fulani, wewe mimi. Kwa bahati nilizungukwa na walimu wengi wa sasa, nikawaambia hivi, mnajua muhima wenu? Jana Karim Jeva, mnajua nafasi yenu, umuhimu wenu katika jamii na jukumu lenu kwa Mwenyezi Mungu na hii jamii na wenzenu. Tukajaribu kubadilishana mawazo kidogo. Basi nikasema baadaye tunaweza tukakutana. Nataka kutoa mfano mdogo tu. Leo mimi na nyinyi wote tuna watoto, wachache wasiokuwa na watoto, eh? Hivi jukumu letu kwa watoto tunalijua? Moja hivi. Je, tunatekeleza? Pili. Kwa kiwango gani? Tatu. Dunia nzima leo inapiga kelele kutokana na mmomonyoko wa maadili. Sababu yake wazazi wengi hatujui jukumu letu kwa wanetu, na kama tunajua hatutekelezi kwa kiwango kitakiwacho. Ndio vinaandikwa mpaka vitabu, mmomonyoko wa maadili, serikali inaingia humo, sijui, na bado tunashindwa. Mbaya zaidi, watoto wetu wala hatukai nao, tunawapa hao niliokutana nao jana, labda Jumapili kidogo, tena kwa bahati mbaya tena. Yani wote sisi tukiamka asubuhi tunawaamsha watoto wetu, tunawaosha osha, tunaenda kuwapeleka kwa wenzetu, haya, na hela tunawapa, na hao wanaowalea, haya, nendeni huko, mpaka jioni wanarudi, kesho tena, haya, nendeni. Wanarudi jioni, kesho kutwa, haya, siku 360, labda kama umekaa na mtoto wako ukipiga zile hesabu za zile tem, wiki sijui miezi mitatu likizo ya wiki mbili, sijui wiki mbili tena, unakuta kama labda miezi miwili tu au mwezi mmoja ndio umekaa na mwanao. Na sisi na wale walimu hatuna hata mulahaka wa kuulizana vipi. Hapa kuna tatizo kubwa sana. Nitasema maneno yatauma kidogo, lakini ndio ukweli. Tuna mashule chungu mzima mpaka misikitini mpaka, lakini mashule yote yale vitu ni viwili tu. Kwanza ni biashara, pili unalengwa mtihani.
Zile marks kapata ngapi? Kapata ngapi alama? Shule inakuja hivi, kuna mwenye shule, kuna uongozi wa shule, na kuna walimu, na kuna wanafunzi, na kuna wazazi. Haya mafungu matano yote hawayalingani sawa malengo. Nendeni mkachunguze huko. Malengo tofauti. Mwenye shule yeye ana ile kwake ni business. Mtoto wako kapasi, kafeli, kikubwa anaingiza bei gani? Mwalimu uongozi yeye ni kuhakikisha shule ile ina perform vipi katika zile performance za kiserikali, ndivyo sivyo? Kwa sababu ipate cheti. Walimu ni mshahara tu, pata mshahara wake inatosha. Jamani, ndio ukweli huku, kachunguzeni, sije mkanisingizia. Wanafunzi mtihani, nipate alama niende mbele. Mzazi yeye ndo ana malengo chungu mzima, mtoto wangu amalize kusoma apate kazi. Yote hayawi. Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddi. Ndio watu tunamwagika huku, inatakiwa lengo liwe hilo moja. Sijui leo ninaeleweka, kwa sababu tunataka kueleza kazi ya Qur'ani. Wewe umeshika msahafu hapo, unajua kazi yake hiyo, ili kutumikie na wewe ukubaliane nayo. Tunakuwa kama wachezaji wa mpira. Afadhali zamani kidogo mtu alikuwa anacheza mpira kwa mapenzi na kujitolea. Sunderland, Sunderland, Cosmopolitan, Cosmopolitan. Umeelewa? Young African, Young African. Na ndio maana tunaona hata ilitokea mambo huko, kuna baadhi ya watu wametoka pale Simba Sunderland wameanzisha nini? Red Star, hawarudi tena Simba, hata kwa sababu hata kama zimepeana mgongo. Pan Afrika na Yanga. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Kuna mwenye timu, kuna shabiki, kuna mchezaji, kuna uongozi. Malengo tofauti. Malengo ndio maana unaweza kumwona mchezaji mwaka huo huo anachezea Simba na mwaka huo huo dirisha dogo anakwenda Yanga. Huyu lengo lake sawa na mshabiki. Unaweza kuona mshabiki dirisha dogo Yanga, dirisha kubwa Simba. Hamjachunguza eh? Simeona juzi Kapombe kacheza na nani? Na Mohamed Hussein. Walokaa timu moja miaka chungu mzima na akawa anapigana matobo juu kwa sababu ya malengo. Au spika haitoi. Najaribu kwa sababu leo Qur'an inaanza walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin, inazungumzia mifano na mimi nakwenda kwa mifano, malengo, kazi. Mchezaji yeye lengo lake tena anaweza kuchukua pesa kwa mwajiri wake, anachukua pesa kwa timu pinzani, sawa sawa, na anachukua pesa ya kubeti. Sasa watakapocheza anatamani awe na miguu sita, mguu amtumikie mwajiri, uwapa. Msalie Mtume Muhammad. Shabani, leo uko kimya sana, sikusikii.
Salu ala nabi.
Lazima unanitia moto.
Sallallahu alayhi wasallam.
Muhimu, una nafasi gani katika jamii na unatakiwa uishi vipi? Allahu Akbar, tuna matatizo makubwa. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anamrehemu mja mwenye kuijua nafasi yake.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Rehma ya Mwenyezi Mungu ipo pamoja na yule mja anayejua nafasi yake. Umeelewa? Ukakaa katika kile, mimi nafasi yangu hii hapa, hii ndio nafasi yangu. Nitakupeni mfano. Mimi sasa hivi ndio shehe wa mkoa, ndio shehe. Hivi jukumu la shehe wa mkoa mnalijua? Nitawaambia. Wengi hawajui jukumu la shehe wa mkoa. Anakuja mtu ananiambia nitafutie kazi serikalini. Mnanielewa? Na inawezekana kuna mtu hapa sasa, bwana nimekuja hapa nimwambie Walidi anitafutie kazi. Sio jukumu la shehe wa mkoa. Msale mtu mmoja. Leo uko kimya sana.
Sallu ala nabi.
Uko kimya sana. Hapa huwa napata tabu. Huyu ananijua mimi jukumu langu. Mimi shamba shehe wa mkoa au mkuu wa mkoa. Ndio mambo. Sasa utakuta na asiyojitambua sasa anaanza sasa. Yeye shehe wa mkoa akiambiwa nitafutie kazi serikalini, anaingia kutafuta kazi serikalini. Aliwahi kuja mtu mmoja zamani zamani hapa, imamu tu hapa, amenikwa hapa imamu tu, imamu tu, kanitafuta akanambia, bwana nimekutafuta lakini nimekupata. Ehe, mimi bwana, moja katika professional zangu mimi ni mfanya biashara wa viroba. Haya, tufanyeje? Nataka unipeleke kwa Said Salum Bakhresa, yeye anauza sukari si nini nini, ukanifanyie mpango anunue viroba vyangu. Imamu tu.
Salu ala nabi.
Nikamwambia nikienda Said Salum mwenyewe atashangaa. Kwa nini? Kwani hakujui? Nikamwambia ananijua sana, lakini ananijua kwamba mimi ni imamu, sio muuza viroba. Biashara yako itadoda hiyo. Hebu kamtafute mfanyabiashara wa viroba mwenzio anayejua utaratibu wa kuvitangaza viroba bora kwa mtu mkubwa kama yule.
Salu ala nabi.
Nakaribia kuwaeleza, mnaanza kunifahamu fahamu sasa eh? Ndio Saidina Ali akasema, man alima makanahu faqad naja. Man alima makanahu, mwenye kuijua nafasi yake akaitekeleza nafasi yake kwa majukumu ya kazi yake, mtu huyu naja, ameokoka.
Salu ala nabi.
Huyu mtu amefanyaje? Ameokoka. Kwa hiyo lazima ujijue, wewe ni mwanasiasa, ishi kisiasa siasa. Wewe ni daktari, ishi kidaktari, watu wakuchukue vile. Ni imamu, ishi kiimamu. Tena unaambia mtu, hiyo sio kazi yangu, usiogope. Mimi hanijui huyo kwa hivyo, yule anajua. Twende kule tukamwambie atupe misahafu tutapata. Lakini nikauze viroba. Hata huyu jamaa chizi nini? Hivi kiroba na huyu vinafananaje? Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumsalie tena Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio tunachotaka kusoma leo hichi. Kazi ya hivi Qur'ani ina kazi gani? Tunaanza leo, darasa itakuwa fupi sana ili tusitie vitu vingi. Wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Kisha liyundhira man kana hayyan Wa yahiqa alqawlu ala alkafirin.
Sallu ala nabi.
Makafiri na mushirikini wa Kikuraishi waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa namna Qur'ani ilivyokuwa ikisomwa na vina vyake na vina namna ilivyopangika ule mtiririko wa Qur'ani, namna ulivyokuwa mzuri. Kwa mfano, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Naona vitu vyake, ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Mpaka mwisho. Wakamwambia wewe mshairi,
Sallu ala nabi.
wewe ni nani? Mshairi. Maana ukianza taalamuna zinakuja mfululizo, sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'tiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu batha fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana. Yani mipango imekolea mno. Kama wewe bwana, wewe ni mshairi tu, wewe ni nani? Mwenyezi Mungu anawaambia huyu sio mshairi. Wama allamnahu shi'ra wama allamnahu, hatukumfundisha mashairi. In huwa illa dhikrun wa Qur'an. La, hayo ni mawaidha na ni kisomo cha wazi, ndo Qur'an. Maana yake nini? Yani kisomo kinachosomwa sana cha wazi chenye kubainisha kila kitu. Nini kazi yake? Liyundhira man kana hai, ili impe mawaidha mwanadamu aliyokuwa hai. Hii ndio kazi ya Qur'an.
Sallu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Nini kazi ya Qur'ani? Liyundhira man kana hayya. Moja. Mbili, wayahiqa alqawlu, ili iwagonge makafiri. Mtu aliyokuwa hai awaidhike, aonyeke, arekebishike kwa yaliyomo ndani ya Qur'an. Na yule mpinzani akitaka kupambana imshinde. Msalim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo ukija na kazi nyingine isiyokuwa hiyo, ushaitoa Qur'ani katika kazi yake. Uganga, nasema hilo moja tu, sawa? Mmeelewa?
Sallu ala nabi.
Nenda katafute hiyo ndo kazi ya Qur'an. Katafute nyingine kwa imetajwa. Sheikh Kingi sana. Namuogopa, atakusomea Qur'ani huyo. Qur'ani haiui. Qur'ani inatibu. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa wa Qur'ani inatibu. Qur'ani ni nuru. Qur'ani ni mwangaza.
Hizo ndo kazi za Qur'ani. Qur'ani ni kinga, ni fa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Sasa ukiisoma Qur'ani tutaweka kati yako wewe na kati ya wasioamini hijaban, tutakuwekea nini? Pazia. Pazia lenyewe masturan, lenye kustiriwa nalo. Kwa Qur'ani hapo ni nini? Kinga.
Salu ala nabi.
Kwa hiyo sometime unamsomea mtu Qur'ani ni pozo, unasoma Qur'ani hujikinga, kwa sababu ile Qur'ani automatically kusoma tu Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ishafanya kazi zote hizo. Wewe mwenyewe kwanza uwaidhike nayo, wewe mwenyewe ikuponye na inakukinga pale. Lakini kikubwa almauidha. Kiufupi, Qur'ani kazi yake ni kwa ajili ya maisha sahihi. Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fi, ndio hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim dhalikal kitabu, mbele hudan lil muttaqin. Hichi kitabu hakina shaka ndani yake, lakini ni muongozo kwa wamchao Mungu. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani kuna hidayah, na ndio maana wakakwambia wenyewe mtiririko wa Qur'ani ndani yake kuna mawaidha, ndani yake kuna sheria, ndani yake kuna historia. Vitu vingapi? Kuna aya katika Qur'ani ni mawaidha, kuna aya katika Qur'ani ni ahkami, ndio sheria. Nini hukumu ya aliyofanya hivi, nini hukumu ya yule, nini hukumu ya hiki. Lakini ndani ya Qur'ani kuna historia. Utamsoma Musa mle, utamsoma Isa, utamsoma Firauni, utamsoma Karuni, utamsoma Luqmani, utasoma mataifa ya kina Iram, wakina Hadi, utasoma. Na ndio maana wametajwa mitume karibu 25. Sawa sawa. Kwa hiyo nendeni au twendeni tukaitumie Qur'ani katika mpaka wa kazi yake.
Salu ala nabi.
Chochote unachokiona katika Qur'ani kama tutakavyoona hapa leo, nenda kakifanyie kazi unayoitaka katika hicho. Kiufupi ndugu zangu, niwaambie tuna haja ya kukaa tukaifuatilia Qur'ani kwa maeneo yake yote, na tukifanikiwa tu hakuna atakayetuweza. Leo niwaambie kingine, niliwahi kusema pahala watu wakashangaa. Maelekezo yaliyomo ndani ya Qur'ani kama utayafuata katika hicho unachokitaka hapa duniani, itakutoa hata kama umwamini Mungu. Na wenzenu wote mnaoona wamefanikiwa sana, ukweli wao kila wanachokitumia wamekitoa katika Qur'ani. Alafu wewe wanakwambia Qur'ani haina maana, ili uwatafutie wao, uwatafute wao wakuongoze, na kule wanakwenda kukuongopea. Hata hii mitaala ya shule zetu mtachukia, lakini niseme ukweli tu, mitaala hii, elimu inayosomwa sio hiyo elimu wanayosoma wao. Wewe mpaka leo utaenda kusoma kichwa cha kuku, miguu ya kuku, watu washaondoka huko.
Salu ala nabi.
Utaenda kusoma jiografia ya Simiyu, watu washaondoka, wako mbali sana kupitia Qur'ani, shaondoka kabisa, soma vitu vingine, na ndio inawasaidia huko. Mtu anakaa anatengeza silaha, anairusha hapa, inakwenda huko inapokwenda, Qur'ani tu.
Wama ramaita idh walakinna Allah, wamefuatilia pale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa siku ile ulipopiga michanga na ikawapata watu karibu 1000 au 2000, ukurusha wewe, tumerusha sisi mchanga kitanga kimoja, akakirusha katika watu kama hivi wote, kikawapata machoni. Wenzenu wamekaa wametizama, kuna nini hapa? Wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama.
Salu ala nabi.
Sijui tutafanyaje, tukakubaliana tukatenga muda, ikawa sasa tuje mtu kama mimi ikawa na umuhimu katika jamii zaidi ya hivi kunisikiliza. Bwana anasema vizuri sana, ndio basi matumizi ya mimi hayo. Wewe una shule yako, wewe huoni umuhimu mimi kunitumia hapo shuleni kwako? Najisemea sasa.
Salu ala nabi.
Kuna wakati mwingine unawezekana usisemewe. Hivi haya tulianza kuyasema hapa tangu mwezi mosi mpaka leo mwezi 18, watoto wetu hawafai hapa. Sheikh Ali, tangu tumekaa hapa, ghulibatir rum wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, hayana umuhimu watoto wakayajua katika mitaala ya shule, Sheikh Abdallah, na mengi tuliyosema hapa tukayatumia. Ndio hapo tunaporudi, lazima ujue huyu kazi yake ni hii, tumtumie katika kazi hii, sio kumwambia nitafutie kazi. Sheikh Rashid, umeelewa? Haya, tunakwenda kwa leo tutasoma muhimmatu Mwenyezi Mungu anasema hivi, angalia katika kitabu chako tumalize aya hizo tatu tukatufuturu. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin. Anasema ingekuwa sio Qur'ani ingeandikwa hivi, walaqad darabna min kulli mathalin fi hadha alqur'ani linnasi. Lakini kuna at-taqdimi wa ta'khir kwa sababu ya hasr, kwa sababu ya taksis, kwa sababu ya ndo akatanguliza linnasi kabla ya min kulli mathali, kwa sababu hii Qur'ani kazi yake liyundhira man kana hayyan minan nasi.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kama lugha kidogo naijua. Walaqad darabna linnasi. Kwa hiyo hata katika kufasiri fasiri mbele nyuma nyuma mbele, umeelewa eh? Sema kwa hakika tulipiga kila mfano katika hii Qur'ani kuwapigia watu. Tumeelewana eh? Hakika tulipiga kila mfano, kila mfano katika hii Qur'ani kuwapigia watu. Maana yake hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza, anasema kila aina ya mfano, kila umuhimu na jambo unalolitaka, ili mradi tu ni la kibinadamu kwa faida zake, limo kwenye Qur'an. Alhamdulillah,
Ya rahmakumullah.
haina haja kutafuta kitabu kingine. Ma faratna fil kitabi bi shay, Mungu anasema pahala pengine katika Qur'ani hatujaacha chochote. Corona, kipindupindu, dengu, kichocho, ukimwi, sukari, saratani kama upande wa magonjwa, presha, imo humu sababu zake na dawa zake.
Takbir. Allah. Salu ala nabi.
Hiyo ndo kazi ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anambia usiwe na tabu kwenda kutafuta vitu vingine. Dawa ya kichwa, malezi yako, uchumi wako, siasa zako, mipango yako ya kuendesha misikiti na taasisi yako, utaratibu wa kulea watoto wako na kuiongoza familia yako, min kulli mathalin. Qur'ani imemaliza. Ndio walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin. Msaleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Habib Umar bin Ahmad, Habib Umar bin Ahmad bin Abdullah bin Sumair rahmatullah alayhi wa nafa'ana Allahu bi barakatihi wa ulumihi, aliwahi kusikika akisema khudh min alqur'ani ma shi'ta bima shi'ta, chukua katika Qur'ani ma shi'ta, unachokitaka, bima shi'ta, kwa ajili ya unalolitaka. Mwingine akasema dawauka fik wa ma tubsir wadauka fik wa ma tashur tazumu annaka jirmun saghiru wa fika ntawa alalamu alakbar.
Sallu ala nabi.
Alisoma Qur'ani juzu zote 30 kutoka alhamdulillahi rabbil alamin mpaka minal jinnati, akaiangalia, akaichunguza, akaiperuzi, akaifuatilia, akaitwalii. Tumeelewana? Akafikia kusema bahati mbaya watu hawajui ugonjwa wako unao mwenyewe na dawa yako unayo mwenyewe. Tatizo umejidharau kwa kuacha Qur'ani yako.
Sallu ala nabi.
Basi Mwenyezi Mungu atuongoze.
Amin.
Ndio katikati hapo niliwahi kusema Qur'ani inatakiwa isomwe, izingatiwe zaidi. Tena hata usio lazima umalize yote, kidogo kidogo, soma kidogo, faqra ma tayassar, umeelewa? Lakini zingatia sana. Na walichotupatia ni pale walipotufanya na sisi tukakubali, ikaondoka Qur'ani katika majumba yetu na nyoyo zetu na katika utendaji wetu. Leo tunasema wazi, twendeni tukabadilike, tuitumie Qur'ani. Lakini ili tufikie hivyo, tuwatangulize wanaoijua Qur'ani kutusaidia. Tuwatangulize tu. Masala ya kuwadharau wakati ushapita, kuwaona si kitu si lolote ni kujipoteza tu. Twendeni tukawaipata hawa wamesoma Qur'ani, wanaijua tena Qur'ani iliyosomeshwa na wakaisoma vizuri, watueleze dawa ya kichocho katika Qur'ani kwa utaambiwa. Na uzuri wake, kuna mambo katika Qur'ani yamekuja kama wanavyosema watu wenyewe wa Qur'ani, watu wa ulumi al-Qur'ani, yamekuja binnas wa tasrih binnas. Kuna aya zinasema wazi wazi baadhi ya mambo na utatuzi wake, lakini kuna aya zingine zinakuja bil isharati wa talmihi, kwa ishara kwamba hii hapa, kama tulivyojaribu kuonyesha aya mbili tatu wakati tumeanza shughuli. Kwa hiyo kiufupi, walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin, hakika tulipiga kila namna na aina ya mfano katika hii Qur'ani kuwapigia watu, sawa. Lakini bahati mbaya binadamu wenyewe ndio sisi. Mungu anasema wala injitahum biaya, kwa sababu washamua kuikataa. Hata ukiwaletea aya moja tu, la yaqulanna alladhina kafaru, watasema wale waliokufuru, in antum illa mubtilun, nyinyi si lolote, ni wabatilifu tu, kama tunavyoambiwa. Wengine wanakuambia ni Qur'ani ni kitabu cha majini, Qur'ani ni kitabu cha mashetani, Qur'ani ni kitabu si cha nini. Kwa hiyo inatumika Qur'ani sana sana, imesomwa tena ndo kidogo kwenye mwezi wa Ramadhani kama hivi. Nini Mungu akasema, hata ukiwaletea aya moja, wacha msahafu mzima, maadamu washamua kukataa, makafiri watakwambia in antum illa almubtilun, nyie sio chochote, ni wabatilifu tu, mambo yako huko. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin.
Turudi huko.
Mwenyezi Mungu sasa anamwambia Mtume Muhammad, kadhalika hivi ndivyo yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun, Mwenyezi Mungu anazipiga mihuri nyoyo za wale wasiojua maskini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anazipiga mihuri nyoyo za wale ambao wasiojua, hawazinduki.
Sallu ala nabi.
Mungu ana yatba'u ala qulubihim, kwamba msiione hiyo Qur'an, fanyeni mambo mengine, lakini Qur'ani iacheni. Kuna kisa kimoja niliwahi kupokea kwa mmoja wa mashekhe zangu. Kuna mtu mmoja wala hakuwa shekhe wala hakuwa Muislamu kamwe, lakini alifikia pahala anachokisema kinakuwa. Na mjini pale alipokuwa akiishi walikuwepo wanaojiita mashehe kama wakina Walid, lakini vyote wanavyovisema haviwi. Yule akikwambia kesho mvua inakuja, imo sawa, sijui mafuriko yatatokea, jua kali litatokea, vitu ayatul kaunia, ayatul kama tulivyozionyesha juzi na majuzi. Alifika mbali zaidi mpaka kisa fulani kesho anakufa, anakufa. Watu wote kawaida wanadamu siku zote wanawapenda watu kama hawa. Watu si wanatoka wanakwenda kwa wale kwenda kupakwa mafuta na nini, si wanatoka baadhi ya watu wengi tunaswali nao hapa, lakini kwa ajili ya tiba tiba wanakwenda. Sasa wale matapeli tu wanatengeza vitu fulani. Jamaa wale mashehe shehe wakasema, huyu tusipomuondosha hapa sisi tutakuwa hatuna thamani, tusipo
Kumwondosha hakuna thamani.
sasa tufanyeje? Mmoja sasa sio kumuondosha, tukimuondosha hapa atahamia huko Mwanza vile vile na wenzetu wako kule. Huyu dawa yake kumuua. Kufanyaje? Huyu tumuue. Sasa kumuua nani atakayeweza kufanya kazi hizi? Mmoja akasema sio sisi tu, ajiri kijana hivi atamuua. Sasa hiyo mbaya. Sasa bwana, mimi mwenyewe nitakwenda. Mmoja katika ile madarueshi kina Rashid Isa, mimi mwenyewe akachukua bisu lake akaliweka yaumul miad, akaenda kufika mlangoni kama pale, kaanza odi, amba karibu, hamjambo humu? Hatujambo. Vipi niingie? Akaambia ingia, lakini bisu lako liache huko huko nje.
Sallu ala nabi.
Alificha, hakuna anayeliona, akatoka huko, hamna mtu ameona kama na kameme, bisu kubwa inaitwa, kalificha kameme lake. Odi odi humu wenyewe, hamjambo? Jambo. Vipi niingie? Ah, ingia tu, lakini kisu usiingie nacho. Sasa ndio wewe Shabani umefanyaje? Alicheka, alicheka. Akaliacha bisu akaingia ndani. Akamwambia ndugu yangu, kweli nimekuja vibaya sana. Akamwambia nimejua tangu jana mnapanga huko. Tangu mnapanga kunichinja, habari hizo ninazo, lakini jua huwezi kufanikiwa. Sasa ndugu yangu anaanza, angalia ubinadamu sasa. Ndugu yangu niambie, wewe umefanyaje fanyaje
Sallu ala nabi.
mpaka umekuwa hivi, umewezaje? Sitawaambia wenzangu, tutakuwa mimi na wewe tu. Anaharibu kabisa. Akaambia hilo pia kosa. Akaambia bwana, nyinyi pia mnaweza kuwa hivi. Mimi nimetumia aya moja tu, nimetumia aya moja moja tu katika nyingi nilizoziona katika kitabu chenu, na wewe nitakutajia, nenda ka practice tutafikia hapa. Aya gani? Kaambia nimetumia qad aflaha man tazakka,
Sallallahu alaihi wasallam.
sio ya sita au sijui ya ndani.
Mnaisoma kila siku katika Sabbihisma. Sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah.
يعلم الجهر وما يخفى
Hapo qad aflaha, sikufika wa dhakara asma rabbihi, kwa sababu hiyo mimi hainihusu. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, mimi sio Muislamu, taswali vipi? Lakini qad aflaha man alman yakhusu almusalli au ma ghairi almusallin ya jamaa.
Sallu ala nabi.
Qad aflaha man. Sasa mimi nimetaka kuithibitisha Qur'ani katika Mungu anasema amefaulu yoyote mwenye kuwa na moyo msafi na kujisafisha. Nikaacha husda, nikaacha roho mbaya, nikawa mtu binadamu kabisa. Kwa sababu Mungu wenu anasema ametakata, amefaulu, amefanikiwa katika majambo yake na mipango yake. Yoyote mwenye moyo msafi, nimesafisha moyo wangu mimi. Ndio maana nimefikia hapa aya hii.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo unapata tabu, sijui kuhangaika, moyo wako umesafishika, huna mfundo na mwenzio, huna ghadhabu naye, humpangii mizungu kama ulivyokuja wewe na bisu lako hapa. Kwa hiyo hamwezi kufanikiwa, mmepanga kuniua nyie. Kwa hiyo nimetumia aya moja tu katika kitabu chenu, katika Sabbihisma rabbikal a'la. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na wewe uliokaa hapa unanisikiliza, nenda kasafishe moyo wako, nenda kasafishe moyo wako, toa kamasi za moyo, toa nini wanaita fungus za moyo, nenda katoe kutu za moyo, ubaki moyo msafi kama aliokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uliokuja nao kutoka katika tumbo la mama, alafu uone mambo yako yanavyokwenda. Moyo una nyungu nyungu, una kunguni, una viwembe. Leo amnitunzi. Salim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasemaje? Usipate tabu bwana, eti nikwambie wewe wenzio nisi. Mnaambiwa kila siku katika Qur'ani, qad aflaha. Mimi nimeitizama hii man, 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 manake Kiswahili yoyote, Muislamu na asokuwa man, mtu. Mungu ametumia hivyo, qad aflaha man, maana yake dunia hii kanuni yake, ukitaka kupata mafanikio kuwa na moyo safi. Ukiwa na moyo safi hapa duniani hapa mambo yako yanakuwa si duniani, sio akhera. Sasa akhera tena unaenda kujazia jazia.
Sallu ala nabi.
Mkwamo wetu umeuona? Mkwamo wetu umeuona? Tunaisoma kila siku. Tena kwa ukimkuta mtu ana sauti nzuri kama Mursalina.com, piga kelele kweli kweli, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, unajua maana yake? Usiende mbali. Hapo hapo katika Bismillahir Rahmanir Rahim unafanya mambo mengi mengi, dunia inakwisha hapo katika Bismillahir Rahmanir Rahim, kabla hujaanza kusoma hiyo Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lakini tunaiamini Bismillahir Rahmanir Rahim au tunaisema Bismillahir Rahmanir Rahim? Ndio unataka kuoga Bismillahir Rahmanir Rahim, ni mdomoni tu, hata hapa haipo. Unakula Bismillahir Rahmanir Rahim, imeenda inapotakiwa Bismillahir Rahmanir Rahim, au iko hapo tu kimazoea? Watu waliwashia gari Bismillahir Rahmanir Rahim, wakawasha taa kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, walijenga majumba kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Hawajafika hata katika Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wangefika huko balaa kubwa. Hapo ndipo tunapofeli. Mwenyezi Mungu atujalie.
Wenyewe wanakuambia Qur'ani yote, Qur'ani maana yake ipo katika bismillahir rahmanir rahim. Na hiyo bismillahir rahmanir rahim yote maana yake ipo katika ile betu bi, mambo yanaisha hapo. Kabla bi ndio imejaa maana ya bi, maana yake bi kana ma kana, bi yakunu ma yakunu. Basi
Allahumma salli wa sallim alayhi.
bi yamepatikana yaliyopatikana na yaliyokuwa huko, na bi yatakuwa yatakayokuwa kwa ajili. Na yake bi maana kwa ajili ya mimi, kwa sababu ya mimi Mungu. Bi kana ma kana, bi kana ma yakunu. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah.
Sallu ala nabi.
La yule anakwenda mwenzenu, mwacheni na bismillahir rahmanir rahim yake. Utapambana, utakwenda, utashuka, utakwenda mpate. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
La ilaha illallah.
Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, Mungu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, lau hii Qur'ani tungeiteremshia jabali kubwa unaolijua wewe, la raaitahu khashi'an, ungeliona linanyenyekea, mutasaddian, linapasuka pasuka, min khashyatillah, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wa tilka al-amthal, sasa hiyo ni mifano, nadhribuha linnas, tunawapigia watu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kufikiri. Yani Qur'ani leo ingekuwa imeteremshiwa jabali, lingefanyaje? Lingepasuka, lingenyenyekea. Lakini imeteremshiwa mimi na wewe, unavaa koti yetu. Piga picha. Asante bwana, nimekupata uzuri.
Sallu ala nabi.
Tunaelewana vizuri eh? Hiyo ndo muhimmatul Qur'an. Jabali lingepasuka, wewe upasuki. Jabali lingenyenyekea, mimi na wewe hatunyenyekei. Asante bwana, mambo yanakuja leo. Alhamdulillah. Lau anzalna hadha alqur'ana, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, mbele wa yubashshira almu'minin. Ambaye hii Qur'ani yahdi lillati hiya, inaonyosha, inaongoza kwa kitu kilichokuwa aqwa, rula. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sa Mwenyezi, sifa njema za Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake kitabu hii, walam yaj'al lahu, hajakifanya
Sallu ala nabi.
mwenyewe. Katika baadhi ya majina Mungu ameita Qur'an Al-Muhaimin. Al-Muhaimin. Ataduruna ma maana al-Muhaimin? Muhaimin manake ni kitu chenye kusimamia kingine. Hichi kitabu ni muhaimin wa muhaimin, kitabu hichi ni muhaimin. Oh, Sheikh Kingo, karibu toka mbali huyu. Muhaimin yani ameiteremsha Qur'ani ije kusimamia maandiko yote, vitabu vyote, mikataba yote, makubaliano yote, lazima urudishe kwenye kitabu hichi kwanza. Umeandika mkataba wako, unakwenda sawa sawa na huku. Hii ndio muhimmatul Qur'an, kazi ya Qur'an. Lakini leo hakuna mtu anafikiria hilo, anapwaga tu. Nataka Qur'ani iko nyumbani. Saa nyingine hapa sisi tukitoka hapa, mimi na nyinyi hatutoisoma tena Qur'ani mpaka kama Mungu atatuwafikisha tukiwa hai mwakani, tutakaa hapa ndio tutaisikiliza sikiliza kidogo, lakini kukaa tukaisoma si rahisi. Twendeni tukaisome. Mwisho Mwenyezi Mungu anamletea taslia. Tulisoma juzi ayatul muanasa, Anamwambia fasbir Muhammad, subiri. Wa khitabu linabii khitabu li ummati. Ikiwa anasemeshwa mtume ndo tunasemeshwa na ame fasbir, maana twendeni tukasubiri sasa. Tushakwama tusha inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli kwamba Uislamu utashinda siku moja, atakuja kuushindisha yeye mwenyewe. Lakini kwa sisi ndo fasbir, subiri. Inna wa'da Allahi, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ipi? Wa kana haqqan alaina, tumesoma juzi aya hiyo. Hivi ilikuwa aya ngapi? Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Rudisha nyuma kidogo utaona aya 47, aya 40, wa kana haqqan alaina. Sasa ndio hii hapa kwamba imekuwa ni haki ya Mwenyezi Mungu kuwanusuru watu gani? Waumini, hata wanusuru mwenyewe. Ndio hii hapa, fasbiri inna wa'da Allahi, subiri. Wanakutukana, wanakusema, wanakucheka, wanakuita wewe ni mshairi, wengine wanakuita wewe mchawi, mpaka wanakufukuza kutoka Maka kwenda Madina. Fasbir, subiri. Inna wa'da Allahi, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kuwanusuru waumini ni kweli. Sawa. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, na wala wasikupaparishe nafsi yako wale ambao hawana yakini, wasikupaparishe roho, usipaparike, wasikupaparishe. Umeelewa? Wasikuweke roho juu. Hawa jamaa la yuqinun, hawa hawana yakini. Mwenyezi Mungu atupe yakini, atufanye Qur'ani hii iwe ni hoja yetu ya kutusaidia na wala isiwe hoja ya kutuangamiza. Na iwe rabia kulubina, ndio mazoea ya nyoyo zetu na kinywaji cha roho zetu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Tumemaliza sura hii. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya sura hii kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani huu, awalipe wazee wetu, mashaka zetu ambao walitoa umri wao wakatusomesha tukayafahamu, na sisi yapate kutuingia katika nyoyo, tubadilishe tuyatie katika maisha yetu ya kila siku, sisi na vizazi vyetu na nchi zetu zote na jamii kwa ujumla. Rabbana fana, unaswali? Rabbana fana. Ngoja shekhe anataka kusema kitu kidogo. Allahumma salli wa sallam.
Allahu akbar.
Shekhe Idris,
Alhamdulillah. Shekhe, naomba niseme kitu, nimeshindwa.
unataka kusema kitu?
Nimeshindwa kakaangu.
Aya, sema kitu.
Alhamdulillah.
Iva. Hii nzuri zaidi, iva hii na kuvalisha na mimi.
Allahu akbar. Allahu akbar kabisa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nimeshindwa. Mimi kuna wakati nilienda Tanga kupata kudurusu, lakini wallahi niko kwenye membari nikaambiwa, mbona unakuja Tanga umemwacha Sheikh Dar es Salaam? Nimeshindwa wallahi, nimeshindwa wallahi.
Basi.
Ya Allah,
Usilie Idrisa, kaa chini. Basi kaa chini. Basi. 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 Sallu ala.
nimeshindwa ya Rabbil alamin.
Kaa chini kaka, kaa. Basi kaa.
Nikaambiwa umemwacha shekhe, unakuja Tanga kufanya nini?
Kaa.
Yuko shehe umemwacha Dar es Salaam.
Basi Idrisa, kaa.
Ya Allah, nimeshindwa kakaangu.
Haya basi, nimekuelewa.
Ya Rabbil alamin.
Asante. Haya basi kaa, tufanye dua.
Ya Rabbil alamin.
Tutafanya dua.
Nifanye dua na mamangu kesho siku yake.
Sallu ala nabi.
Haya, asante.
Ya Rabbil alamin.
Basi kaa hapo hapo, kaa. Tusomeni Ikhlas tatu kwanza kwa ajili ya mashaka zetu. Sawa sawa. Kwa ajili ya mashaka zetu, Mwenyezi Mungu ayafanye makaburi yao raudha min riyadhil janna na wala yasiwe hufra min hufari niran, na sisi atuendeshe kwa baraka zake. Kama nilivyotanguliza kuomba, sisi ni binadamu dhaifu, ni madhaifu, ni ujanja tu na kujishaua kwa mapigo ya moyo na pumzi ya bure. Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna kitu isipokuwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh Dirisa usijali, na hayo ni mambo tu Mwenyezi Mungu atakujalia, tutaishi pamoja mimi na wewe na tutafanya mambo haya inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tusomeni Alam Nashrah moja, lengo kumuomba Mwenyezi Mungu wote tuliokuwepo hapa na wasiokuwepo hapa, binadamu wote, Mwenyezi Mungu azikunjue nyoyo zetu, azikunjue. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Tusomeni idha jaa nasrullahi wal fath moja, kama ilivyokuja kubashiri fathi Maka na ushindi, basi na sisi Mwenyezi Mungu atuletee ushindi anaotaka yeye katika umma wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tusomeni zile sura tatu, wal asri, liilafi na qul a'udhu birabbil falaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati wa min sharri hasidin. Tusomeni inna a'tainaka al-kauthar moja, kwa maana tunamuomba Mwenyezi Mungu sote kama alivyoyataja hapa atukutanishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haudhi yake na atuondoshee vigegeziko vyetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salata abdin hairi muhtaj alladhi laja min dhiqihi wa haraj waltaja ila babil karimi fafutihat lahu abwabul faraj wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qatri wa ودخل. Rabbi wafiqna wa wafiqkum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahza bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirna min ridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar wa salatullahi taghsha al-mustafa Man ila al-haqi da'ana wal wafa bikitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabi alima sirri wa afa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilati. Asante.